Usitumie akili yako ili ikuwezeshe katika mambo yako tu. Somo letu linasema katika maisha usitumie uwezo wa akili yako tu. Msifu Yesu Kristo.
Milele.
Katika maisha usitumie uwezo wa akili yako. Katika maisha, somo letu linasema katika maisha usitumie uwezo wa akili yako kwa kila kitu. Tunaona katika maisha ya kawaida ya sisi binadamu, mara nyingi tumekuwa ni watu wa kufeli, kutokupiga hatua. Tumekuwa ni watu wa kutofanikisha mipango yetu, malengo yetu, kwa sababu nakuta asilimia kubwa tunatumia uwezo wa akili yetu sisi wenyewe. Na ndiyo maana unakuta kila tunachokipanga kwamba kiende kulingana na akili zetu, kiende kulingana na vile ambavyo tumepanga, na ndipo hapo ambapo tunajikuta tunafeli katika maisha. Jikuta tunafanyaje? Tunafeli. Mbona nilikuwa nimepanga, lakini mbona mipango yangu haiendi? Sifa Yesu Kristo. Mbona mambo hayaendi? Mbona nina nyavu naenda baharini, nyavu zangu ziko vizuri, mtumbwi wangu uko vizuri, kila kitu kiko vizuri, lakini mbona samaki sivui? Mbona biashara yangu ninafanya, lakini mbona sioni faida? Mbona kazi zangu za kilimo ninalima, mbona sioni mazao? Kuna wakati tunafeli kwa sababu tunatumia akili zetu. Katika maisha unapokuwa unatumia akili yako hauwezi ukaenda, kwa sababu katika dunia kuna mtu, yani yupo Mungu ambaye kazi yake ni kufanikisha malengo ya watu na mipango ya watu, hasa ukimtumia, na huyo si mwingine ni Mungu. Wewe jiulize, ni mara ngapi ambayo mipango yako, mambo yako ambayo umetumia akili yamefanikiwa? Utakuta kila mipango ya mtu inayokwenda ya kutumia akili, asilimia kubwa inafeli. Na ndiyo maana somo letu la leo linasema katika maisha yako usitumie akili zako mwenyewe, bali tambua umuhimu wa kumshirikisha Mungu kwa kila nini jambo. Na ndiyo maana ukisoma katika kitabu cha Wafilipi anasema kwa kila jambo, kwa kila tendo tumshirikishe nani? Mungu. Kwamba kwa jambo lolote tunalolihitaji tulifanye katika maisha yetu, tulitatue katika maisha yetu, tusitumie akili yetu, bali tutumie uwezo wa Mungu katika kupambanua. Na ndiyo maana ukisoma katika Biblia, Yesu anawaambia mitume wake kwamba mtakapokamatwa, akasema ninajua watabaki wawatupe magerezani, watawafanyia changamoto za kila namna. Akasema lakini mtakapotupwa magerezani msijiulize mtasema nini, kwa kuwa Roho wa Mungu atawashukia, yeye ndiye atajua cha kusema mbele ya wakuu wa mabaraza. Msitumie akili zenu, kwa sababu Yesu anajua wakitumia akili zao watajikuta wanaenda tofauti na utaratibu, na mwisho wa siku wakakosa haki zao, na mwisho wa siku wakakosa amani. Lakini wakitumia Roho wa Mungu, wakitumia Mungu ndani yao ndio kasema, maana watafanikisha kutatua changamoto zinazowakabili. Kuna wakati maisha yetu yanashindwa kusonga mbele kwa sababu tunatumia akili.
Na bila kujua katika dunia yupo Mungu wa dunia ambaye kazi yake ni kukamata fikra za watu, ni kukamata maendeleo ya watu, ni kukamata mipango ya watu, ni kukamata nia za watu, mtu asiweze kufanikisha. Na ndio maana ukitumia akili yako sana utajikuta kuna baadhi ya vitu havisongi mbele, kwa sababu unatumia uwezo wako mwenyewe na sio uwezo wa nani? Wa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Ukisoma katika kitabu chetu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo sura 25 mstari wa 22 hadi 23, anasema watoto wakashindana tumboni mwake, naye akasema, ikiwa hivi kuishi kwanifaa nini? Akaenda kumuuliza Bwana. Bwana akamwambia, sikiliza hicho kitu, angetumia akili asingepata ufumbuzi wa tatizo lake, lakini mtu wa Mungu akasema nitaenda kuanza kumuuliza nani? Bwana. Sio Bwana mume wake, yani akasema naenda kumuuliza Mungu, yeye ndiye anayeweza kunipa majibu juu ya tatizo hili nililonalo. Kumbe katika maisha usitumie akili yako sana katika kupata ufumbuzi juu ya jambo fulani. Ukiwa ni mtu wa rohoni, mwambie Mungu, utaisikiliza tu sauti yake, anakuelekeza kitu gani cha kufanya. Msifu Yesu Kristo. Na ndicho hicho unachokiona Rebeka anakifanya. Baada ya kuona watoto wameshindana tumboni, akaona hakuna maana ya kuishi, kwa sababu alikuwa anapitia mateso, alisikia maumivu makali. Akaona hata nikamuulize Bwana. Maana Rebeka alikuwa ni mtu wa nani? Alikuwa ni mcha Mungu. Hakutaka kwenda kumuuliza mganga wa kienyeji. Aliona njia sahihi, mtu anayeweza kunipa majibu ni Mungu peke yake. Kitu kinachoweza kunipa majibu ni nani? Ni Mungu. Bwana, mbona tumboni watoto wangu wameshindanana? Na Mungu anamwambia, maana yake hapo utazaa watoto wawili wenye nguvu tofauti tofauti. Tumsifu Yesu Kristo. Sibani nikusomee baada ya kwenda kumwambia Bwana, Bwana akasemaje? Mataifa mawili yamo tumboni mwako na kabila mbili za watu watafarakana tangu tumboni mwako. Mungu anamwambia Rebeka, mataifa mawili yapo tumboni mwako na hayo mataifa yatafarakana, hayataelewana. Mataifa mawili. Umeshaona eh? Mataifa mangapi? Mawili. Kumbe usije ukashangaa kwamba mtoto mapacha, watoto mapacha wanakuja kuzaliwa, unaanza kushangaa hawaelewani. Hawaelewani kwa nini? Unaambiwa Rebeka watoto wake walishindwa kuelewana wapi? Tumboni. Na Biblia Yesu anawaambia akasema, anasema ni mataifa mawili yako katika tumbo lako, na watakapozaliwa maana yake hao watafarakana, watafarakana. Tumsifu Yesu Kristo. Hawataelewana, hawataelewana. Kumbe katika akili yako usitumie akili yako tu katika kupambanua. Na ndio maana kitabu cha Yeremia sura ya 33 mstari wa 3 anasema, niite nami nitakuitikia, nitakujulisha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Kuna kitu kinapita mbele yako mpaka kuna wakati kinakukosesha amani, mpaka kuna wakati kinataka kukuondoa katika tumaini la imani. Anasema usitumie akili yako kupata majibu, tumuulize Mungu. Mungu, mbona hiki kipo hivi? Mungu, wewe unasemaje? Mungu atakujibu. Ila kama hujajua Mungu anakujibu kwa staili gani, Mungu hatakuja kwamba mwanangu, tatizo unalolipata hili linaenda. Mungu anasema na watu kwa nafasi mbalimbali. Atasema na wewe kwa nafasi ya sauti ya ndani. Nikwambie kitu. Yesu alikwenda mpaka Forodhani. Ukisoma Biblia akamkuta Simoni Petro na wenzake wanafua nini? Nyavu. Yaani wewe fikiri wazana kulongela. Kakoma jana Petro na nani? Petro, Simoni na wenzake kulongela nyavu ya kulongela. Hii atoa tena mvuvi, maana yake mtu anapofanya hivi anaweka nyavu vizuri, maana yake mvuvi akiwa hajavua huwa anasikitika sana. Sasa Petro alikuwa anasikitika. Yaani tumevua kweli usiku kucha lakini hatujapata chochote. Yaani hali hapana. Hii hali hapana. Mbona nyavu zetu ziko bomba, mtumbwi uko vizuri, kila kitu kiko vizuri. Mbona jamani vile wavyosi, yani sehemu zote ambazo ni za kuvulia samaki ambazo watu Tumevua hakuna chochote. Alafu na Yesu akaenda pale pale akamwambia Simoni, chukua nyavu zako tweka mpaka kilindini. Tweka mpaka wapi? Kilindini. Petro akasema, Bwana, tumevua usiku kucha. Yaani ni watu walikuwa wamekata tamaa kwa sababu walitumia nini?
Akili.
Akili zao, kwa kujua nyavu ni salama, kila kitu ni salama. Kumbe Yesu akasema tweka mpaka kilindini. Petro akasema, lakini Bwana, tumevua usiku kucha, lakini kwa neno lako tunaenda. Umeshaona eh? Kwa neno lako tunaenda. Na walipoenda kutupa zile nyavu, unajua kitu gani kiliendelea? Walivua samaki ambazo mpaka nyavu zilitaka zianze kupasuka. Sasa jiulize, je, wakina Petro walibadilisha nyavu? Si zile zile. Walibadilisha mtumbwi? Si ule ule. Walibadilisha maeneo ya kufulia? Si pale pale. Lakini kwa nini? Walitumia akili zao katika kazi za nini? Za uvuvi. Lakini waliposema Bwana, kwa neno lako, unaona kitu gani kiliendelea? Samaki wakavua mpaka wakachanganyikiwa. Kumbe kuna wakati usijitabishe juu ya maisha, usijitabishe juu ya ndoa yako, usijitabishe juu ya changamoto zinazokupitia. Usitumie akili, kwa kuwa shetani anajua ukianza kutumia akili atashika ufahamu wako, na mwisho wa siku ataanza kukupeleka katika mazingira. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Ataanza kukupeleka katika njia ambazo sio sahihi, kwa sababu umetumia akili zako na shetani.